Mambo.
Poa.
Wewe ni Kuki nani wewe?
IYOBO.
Kuki IYOBO. Uko darasa la ngapi?
La kwanza.
Hivi mama mtu wa design gani mama?
Sijui.
Anakupiga? Ukikosea kuchapi? Leo Sabasaba mkuja kutuonyesha nini wewe Kuki? Biashara gani unakuja kutuonyesha ya mama? Kule ama hizi za mabegi za mama au perfume?
Perfume.
Wewe unapenda sana perfume za mama? Kaka Nono yuko wapi?
Yupo kule nje nyuma.
Kaka Nono mgomvi? Akuchokozi Kaka Nono akufinyifinyi?
Ah ah.
Unamwambia nini Kaka Nono?
Hamna kitu.
Hata umpendi, mumpende labda nampenda Kaka Nono.
Nampenda.
Unampenda sana?
Yeah.
Sana sana sana. Mwambie kitu mama basi. Mwambie mama kitu, labda mama I love you.
Aya.
Mwambie mama kitu. Jamani, this is Cookie. Cookie, she's very very shy. Kama mlivyomuona yuko hapa kwa anti yake ambaye ni mtu karibu kabisa wa Aunty Ezekiel kwenye biashara yao. Kama tunavyokuambia anti ana biashara nyingi.
Mimi naitwa Loi Hassan Chibile, naishi Dodoma. Jumatatu mida ya asubuhi nilipigiwa simu kidogo, nikasikia Salama anasema, mi Salama nimeambiwa nikutaarifu na Vodacom umejishindia bajaji. Mimi sikuamini. Baadaye nikaingia kwenye peji yao Instagram ili tu nithibitishe hivi vitu ni vya kweli au matapeli, maanake mimi hivi vitu siviamini kabisa. Mimi ni mjasiriamali mdogo sana, lakini pamoja na ujasiriamali wangu nimeamua kuweka huduma ya M-Pesa ili mtu anayeweza kuja kununua kitu chochote kama ana keshi aweze kutoa hela kwenye M-Pesa. Mimi nahudumia wateja wengi, malipo mengi, kununua ruku, kuwanunulia muda wa maongezi, hata kutuma pesa kwenda benki, kuna malipo mengine ya kiserikali unalipa humo. Kwa hiyo mimi nawashauri mawakala wote, wakubwa kwa wadogo, hebu tuwekeze nguvu kubwa kwenye M-Pesa.